Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa kwa tunazungumzia mambo ya ujenzi, na leo once more nataka niwashukuru wote kwa ile support ambayo mnanipa na kusimama na mimi. So leo nataka niwashukuru na ni share na nyinyi ile furaha yetu ya kawaida ile niko nayo kwamba hii project ya Narok imekuwa successful na iko finished, na leo nataka to hand over kwa mwenyewe ianze kufanyiwa plaster. Tutarudi tena mambo mengine ama kazi nyingine ikituhitaji ikuwepo. So ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya 3 bedroom na ilikuwa bungalow kubwa, but by the mercies of God, by the grace of God tumeimaliza vizuri na sasa tunataka kuimaliza. So nataka niwatembeze niwaonyeshe vile ambavyo tulifanya hii kazi na tuka make sure hapa Narok tumewacha tukiwa kazi yetu inafana. So let me take you tuone vile hii nyumba ilivyo. So ndio hii nyumba ambayo tulijenga hapa, tumeianza, and as I usually say, we use the shortest time possible. Ilikuwa successful in a way that materials zilitosha, hatukuwa na delay wala hatukuwa na less, kila kitu ilikuja sawa. So this one tumeiweka mpaka tukaweka na gutters, ambapo hapa mvua si mingi, na hizi gutters zinakuja na ile kampuni ya mabati hii ya Kidani, wana supply mabati pamoja na gutters. So whoever is in need of gutters, unaweza itisha mabati na unaitisha na gutters kabisa kabisa, alafu tukifanya hiyo kazi tunaifanya yote. So we have finished na the quotation of this roofing iko hapo, though it is somehow costly, but tumemaliza na tuko nayo. Hii ni mabati ya brick tile ama versatile kutoka Kidani ambayo tumeyatengeneza na ni matte finish. Nilisema we use matte finish because of climate change. Haya ndio yanaweza kustahimili joto na mvua ile ambayo huwa inakumba Kenya yetu mara kwa mara. So it's a nice house ambayo tumeimaliza na tuliitengeneza tukafanya modification zote, now it is okay. Hii ni ile sehemu tulifanya ka extension because kuna hiyo room ya washroom, mwenyewe alitaka ikuwe extended somehow, so tuli extend in a way that sasa ikijengwa hapo nje ukuta, the roof inakuwa uniform, because when you're doing, tuna consider everything. The integrity of building requires uniformity on everything that we do. So wakati tukiroof pamoja, it becomes uniform rather than kuja kuibomoa kwanza kufanya extension. It will leave some sheets with holes on them, zile ambazo zitahitaji kuanza kuzibwa na silicone, na nyumba new house hatutaki tena kufanya mambo ya repair. That's why na share advice na client, namwambia we just build it once and for all so that when Moi comes back atakuwa anaweka tu nini zile maukuta. So ndio haya mabati yenyewe unaona ile design huwa tunayalalisha, eh? Everybody on board amekuwa sasa na make sure we have proper workmanship so that wakati nyumba inatokezea inakuwa ni kitu maridadi. As I say, this is a domestic house. Hii ni ya kuishi, si ya biashara. Na hii nilisema this is like a retirement place, a retirement home whereby ukikaa hapo uwe huwa umemalizana na mambo mingi ya dunia, umeretire ama umetulia. You just need, ukikaa unaona only neat things. Kila kitu inakuwa ni smart, maridadi, inakuongeza siku za kuishi. Unakaa hapo, kazi yako ni kukunywa juice polepole, ukifanya mazoezi na kuenda kufanya check up ya pressure. Usipoenda check up ya pressure, pressure itakuandama. So this is what we does and we have done it. Hizi profile ya hii tile series, hii tile series profile mabati ziko na challenges zake, na vile huwa nasema they require a lot of timbers. Hii direction iko na jua, they require a lot of timbers, na huwa wakati tunatengeneza ile tuna lay out the framework, tunaweka mbao pamoja pamoja, hizo zina maana yake. One, zinazuia haya mabati. Haya mabati si yale yatasukumwa na upepo yainuke inuke, inayazuia yale mabati kwamba iko na a lot of steel na ziko very heavy in a way that zikiinama haziwezi inuka. So tukiweka hizo mbao pamoja zinayasaidia kukaa firm, ku make sure yanabaki intact vile yameshikana. Hizi ni mabati ziko expensive na they also need an ule expert ambaye anazielewa vizuri, anajua vile hii kazi inatembea to make sure unapata matokeo mema ya pesa ya kazi yako. So as we have done it now, tunangoja sasa ifanyiwe plaster. Ndio hii, this is the profile. Hii mabati iko na kachangamoto kidogo, ni kwamba maji yake yanaenda one side. Ukiona hizo profile ziko hapo juu, hizi zimeface chini, haziwezi, huwezi geuza hilo bati likaangalia juu. So you make sure you apply the required expertise ili hii kazi ingiane vizuri. Na if you have me Ken, mimi huwa sitaki kurudi nyuma because I know nikimaliza hii site ingine inaniita. That's why mimi huwa sitaki kurudi nyuma ati narudi repair. I usually make sure when I does my work naifanya vizuri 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 kabisa, ile ambapo hatutarudi nyuma. So when buying these mabatis, consider a genuine known company. Jaribu ku make sure the company unaenda kuwa nayo it has the stamp of KEBS. Some of them huwa ziko ISO certified and it is a known company. Ni company ambayo inavuma. Make sure unaenda kwa kitu ambayo inavuma. Usiende kuzindua wewe kampuni yako ya kipekee kutuletea. Some of these companies we have the reference from the works we've done. You make sure kwamba kama una uwezo unaenda MRM, kama huna uwezo MRM iko wide. The MRM mabatis are very wide and they are somehow more heavier than these ones, hizi za kampuni zingine. So I think the reason why wanapandisha bei yao, one, they have a name. Kwanza they have a name. Two, their products are very wide compared to this one, so they cover a large space. Hiyo wanajua. That's why that is their bragging rights. That's why they brag on that and wanatengeneza their special price. So this Kidani Mabatis or the other company, should be Panda, should it be Royal, make sure you buy gauge 28. Kwa haya mabati kulingana na bei yake, kufa na gauge. Usijaribu kununua haya mabati gauge 32 because, ama gauge 30, not 32, because this one tunataka long lasting mabatis na a heavy mabati, na pia ikuwe ni matte finish. Hizo zitasaidia ku make sure kwamba vitu umechukua ni vitu za kudumu. Ile watu wanachukua mabati ya gloss, gloss ina work vizuri kwa zile areas ambapo ni like tuseme hapa Kenya, let's use zile areas ziko na baridi mingi all year round. Hapo gloss itafanya vizuri, but kama jua ni mingi, we need matte finish. Matte finish inasaidia ku maintain hii nyumba vile ilivyo. Another thing kwa hizi mabati, we prefer you buy heavy gauge ambapo zimefanyiwa good finishing, they have the alloy zinc kwamba ita maintain hiyo sura ya hiyo nyumba na hiyo mabati na utakuwa unajivunia. So as you can see, tumeweka gutters, but sasa zitawekewa ile dropouts wakati tanki imeletwa, ndio tujue wapi patakuwa suitable na tank. Na sasa hii nyumba ukiweka hizi na uharvest maji, it will be of benefit to you wakati unafanya plaster, the budget of water utakuwa umeiweka kando. So whoever is willing to do this, whoever is wanting Ken, kwa wale ambao najua mmenijua, this is another one ambayo tumeshaimalizana nayo. So just look at the iron sheets. Eh? Zinakaa ni kama ni nguo inashonwa, inakuwa ni kama sweater, but now hii ni nyumba na ni yako. So mimi I just feel grateful this client for acknowledging me and giving me a chance to serve him.
It has been really, really, really wonderful time with him, whereby we have done everything, and everything has gone with our schedule. So for the last time, let me take you inside tuone once more the plan of this house, how it was. So hii nyumba, its quotation imechukua 120, because it was 120, 122 pieces of 3 meters plus 27 pieces of 2.5 meters. Hayo ndiyo mabati yalienda hapa. My quotation ilikuwa nimeandika 120 na 2.5 ilikuwa nimeandika 3 meter. So we were less of 4 iron sheets. Luckily enough, client alikuwa amenunua zingine 15 za kujenga SQ na tukachukua hapo mabati tatu. So I think I was just within the range, na hiyo mabati hata ililess kwa sababu ya kale ka extension tuli extend hapa, because kaka kangechukua mabati mawili huku na mawili upande ule mwingine. That one is the only which brought the less, but my quotation was very perfect. So to whoever have done quotation, wengine wenyu nimewafanyia quotation na nikanyimwa hiyo chance ya kuwafanyia hiyo kazi, but ni mimi nilikuwa nimefanya quotation zenu. So if you need any quotation, just consult me, mimi nitakupa quotation. So this house tumeijenga tukaiwekea blundering, so ndio hii mnaona. Now we count the boards for the ceiling. Once we come here, tutakuwa tunaweka ceiling board after plaster. So iko hii, we have done it. This is the lounge. Saa hizi sasa imefunikwa. The last time ilikuwa inaonyesha jua ilikuwa inawaka ndani, but now iko hivi. This lounge mwenyewe aliijenga hivi, but I think the interior designing will be done here. Time ya kuweka gypsum, kuna vile designing zitafanywa hapa, na hii room itakuwa very wonderful, and I'll come back to show you mahali itakuwa imefikia. So this is the house. That is the roof. Iko juu, iko na roof pitch. Tumeitengeneza. So far so good. I think this is one of the highest houses I've built, ambapo the roof pitch has gone very much high. This is one of them. If not the, I think it is one of the highest one I've built, because kwa feet, kwa wale wanaelewa futi, hiyo king post kutoka hapo kwenda juu kwa ile kofia ya juu, hiyo ni 15 feet. 15 feet ni urefu wa binadamu wawili na sababu sisi mostly binadamu huwa ni 6. Sasa hata ukiweka 6 mbili bado tuko na 3, ni urefu wa watu wawili na mtoto. Mtu asimame kwa kichwa ya mwingine, alafu mtoto asimame juu. A 6-year-old child. Unapata ndio that king post. So it is very high. So high roofs like this one are not good on gable houses. Gable ni zile mabati zinamwaga only two sides. I'll be telling you when I talk of the roofs once more. So high roofs are not good on gable houses. Gable houses, gable spaces lazima ziwe ni ndogo. So a house with a bungalow. Let me talk of a bungalow. A bungalow, it has a margin, a bigger margin of its width. Like this one, width yake, it was 37 feet, which is about 15 meters. Yes. So a 37 feet house width, huwezi weka gable hapa mwisho because the wall kutoka chini mpaka mahali roofing itaanzia, roofing it will be almost twice higher than the initial roof, the initial wall. Sasa hiyo proportions hazitaingia. That's why when I come at your place, we share the advice. Ile roof ulikuwa unataka na kuambia hii itafanya na nyumba yako na hii haitafanya. So in this house, this is the master bedroom. Tukiingia, ulikuwa nakumbuka kulikuwa na kitu inaitwa washroom. Iko hapa sasa, imeisha, ni kuwekwa dirisha, alafu ipigwe plaster, ipakwe rangi na ikuwe occupied. Hii ilikuwa walk-in closet kwa hapa. Saa hii imeanza kuwa giza kidogo, but pia tulimaliza. Hii nayo ndio ile kitu tunaita lounge baba yao. Hii ndio lounge baba yao kubwa kabisa. Huku nyuma tulikuwa na pantry which This pantry signals that there will be here an open kitchen. This pantry here, because mlango yake iko kwa lounge hapa, na itakufanya nini? Italete kitu tunaita open kitchen somewhere here. This window also signals something that huku nyuma ni back porch ambayo nilisema inaweza tumika na kitu kama jiko. Na ukitaka kuota jiko, fire space, unakuja huku nyuma. Another thing, tulikuwa na the two bedrooms which completes the three bedroom house. We had the upper bedroom, papo ziko hapa, and we had another bedroom side ya chini. So hii ya juu ilikuwa hapa na room kivyake. Sasa imeisha, ni kuokotwa hizi mabati, isafishwe ikuwe clean na ingojee fittings na plaster for occupy. Na shamaliza iwekwe rangi ikuwe occupied. So haya madirisha yanataka yatachomelewa, na ukitaka kutengeneza madirisha, because we are trying to cut cost on every end ili kuenable kumaliza nyumba, kama una stima, you bring an expert wa welding. Hii ndio another room, anakuja na kupea quotation, you go and buy the rod, hizo chuma, anakuja anakuchomea vitu kwako. You get the quality you desire just at your doorstep. So I was talking about roofs. Shamaliza hizo room, wacha niwaambie kitu kuhusu roofs. Hizi roofs unaweza kuwa na plan yako and you call me. Unaweza kuwa na plan yako na unaniita unaniambia nataka tujenge hii nyumba, tunataka tuweke hii roof. With the knowledge I have na experience about mambo ya roofing, nitakuambia this type of roof will work on your house and your area too. We consider also the area because when building, nilisema tunakuja tuna interact na locals, tunawauliza about the weather, about the soil condition, hii area iko swampy ama iko dry, tujue what about the winds, eh? We have areas, eh? We have the, tuna consider vitu yote, tuna Google tuone weather forecast hapa mahali huwa iko aje, because a gable house, gable ile ambayo inajengwa kitambo tunaita mgongo punda, a gable house haihitaji area yenye iko na upepo mwingi. The wind will always be struggling kutoa mabati pale kwa gable. That's why nowadays we use something we call barge board. Barge board is here. This is what we call barge board. Barge board hii ilitengenezwa kwa ajili ya kazi mbili, na some fundis bado hawajaijua, but mimi can. This one inatumika kufold the edge of mabatis on a gable space. So once it fold those edges, kuna nyumba inakaa, baada ya muda unaanza kusikia usiku upepo ikiguruma, unasikia mabati chu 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 chu, unaita fundi anarudisha msumari. Hiyo area msumari ikianza kuinuka, maji ya mvua ikianza kuendea, hiyo area itafanya nini? Itaoza. Fundi akikuja next atakosa mahali pa kugonga msumari na inabaki hivyo. So this barge board, its work is to protect a gable from the wind. Na wind huwa inang'ang'ana na nyumba, hata ndio hiyo upepo. That thing I'm saying, barge board is here. The barge board inakuja hapa mwisho, inapea mabati kwa gable cover. Now ikiwa hivyo, hata upepo ivume aje, haiwezi inua hilo bati kutoka mahali imegongwa. So those all are what we call new building models, techniques and materials ambazo you are make sure that your fundi is well informed and has a knowledge of that to give you the best result of your material so that you enjoy the house which you are living in. So a gable house hii imeletwa kwa ajili ya kuzuia hiyo upepo, because upepo inang'ang'ana na nyumba tu. Kwa wale ambao mmeishi kwa villages, most of you mmetoka kwa villages, Ukienda leo to your homestead, ile nyumba ilikuwa mzuri but imekaa for a long time. Ukiangalia mabati juu, utaona siku hizi msumari inainuka. Kuna msumari moja imefanya kuinuka, ingine imefanya kuinuka. Hiyo yote ni upepo struggling with your roof ili iitoe, because everything you do you risk the opposite. Ukijenga nyumba una risk hiyo nyumba kwa everything, you are risking the opposite. So the wind, it is a natural calamity which is there every day struggling, iangushe miti. Ukiangalia miti kila siku zinapambana tu na upepo, ni kwa sababu zinataka kusurvive na miti, upepo naye inataka kupita. So when you build, build trees around your compound. They are windbreakers, zinazuia upepo kuharibu kitu kwako. But don't plant them around the house because by bad luck upepo ikiangusha huo mti utaanguka kwa nyumba, utabomoa bati, utakurudisha tena kwa soko. Another thing, miti zikiwa around the house zinafanya nini? Zinaangusha matawi, yanaingia kwa valley, inafunika valley, na hiyo valley maji ikisimama hapo valley inaanza kuoza. So avoid planting miti zile ziko na matawi mingi karibu na nyumba. Inside the compound just plant flowers, na around the home you can plant trees. Na hayo mambo yote unayafanya ukiangalia wind side. Mostly mahali upepo inaenda unapanda miti huko. So this is what we've been doing na we are looking forward to do more of this and more than this sort. So whoever you are there, unataka kutengenezewa nyumba, wewe usichoke, come to me. Ken is here and my number is 07151744. I'll come to your place and work your house out. Make sure you have the best and nice house ever in your area. Mtu akikuuliza ni nani, mwambie ni jamaa mwingine anaitwa Ken, na ukimtaka niongeleshe vizuri hivyo, get your bragging rights because I want nikitoka kwako, your house, your home, your building becomes a unique thing in that area na inakuwa ni kitu mzuri. Hii area hakuna mvua, but mimi huwa napenda mvua inyeshe inifanyishe interview mostly nikiwa around because that is my only proof kwamba nimefanya kazi mzuri. Na pia client huwa namuhimiza ule mtu anabaki kwa site ajikinge ndani ya nyumba, kama ataona anything waniambie on time and I'll come to make sure nimerekebisha ama nimeangalia shida ni nini. So my people, thank you all for your time, for being with me. Na Mungu wetu ule ambaye wa upendo ambaye ametupenda mpaka tukakutana, aendelee kutupa uzima na uhai ili tuendelee kujenga pamoja. So thank you all and meet you next time.